Ifahamu dawa ya Kiafrika inayotibu bawasiri kwa haraka zaidi. Ni kwa hisani kubwa ya Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Mwandaaji ni Dr. Riziki Mkali Malela, mimi naitwa Ananias Edgar. Pokea salamu kutoka kwa Dr. Riziki Mkali Malela. Unaendeleaje mwanaafrika? Anauliza Dr. Riziki. Basi kama umzima na mnaendelea vizuri leo, awali ya yote nataka kuwapa taarifa njema. Kwa sasa unaweza kuyafuatilia masomo ya Dr. Riziki Mkali Malela na shuhuda za wagonjwa mbalimbali kupitia website yake ya www.drmkalimalela.co.tz. Lakini pia kwa walio mbali na hata karibu, unaweza kupanga appointment yako ya kuonana na Dr. Riziki Mkali Malela mapema kupitia kwenye website yake hiyo. Ni kupitia huko utaweza kupanga tarehe, muda na siku unayotaka kukutana na dokta tena bila usumbufu kabisa. Ingie hapa na rudia tena. www.drmkalimalela.co.tz. Lakini pia dokta naomba radhi kwenu kwa kuchelewa kuwaletea masomo haya kwa wakati na kuahidi kutoa makala hizi kila wakati. Ndugu wana Afrika, leo Dr. Riziki atapenda kuzungumzia kuhusu tiba ya ugonjwa wa bawasiri. Hii yote ni mara baada ya kupokea simu nyingi za wagonjwa wenye changamoto ya ugonjwa huu na kuomba elimu ya kujitibu bila kufanya upasuaji kwa njia za kisayansi zilizobuniwa na wazungu, kwa lengo la kujipatia kipato, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Ikumbukwe kuwa Afrika tumejaliwa nguvu kubwa ya utabibu kupitia miti asili ya Kiafrika. Ila changamoto tulionayo ni kutokuwa na utambuzi na ujuzi thabiti wa mti gani unaotibu magonjwa yapi. Changamoto ya pili, tumeaminishwa na mabeberu kuwa tiba za Kiafrika ni uchawi, ili wao waendelee kutafuna fedha za maskini wanyonge kupitia magonjwa wanayoyatengeneza wao. Anasema Dr. Riziki. Ukitaka kupata masomo haya na mengineyo mengi tu, tembelea website yake. Sasa basi, kwanza kabisa Dr. Riziki atoe ufafanuzi wa neno bawasiri. Bawasiri ni kijinyama au kijiuvimbe kidogo kinachojitokeza katika njia ya haja kubwa au hata haja ndogo, hasa kwa kina mama. Kijinyama hicho kinapojitokeza hukua na kupelekea kwa kirefu, na pindi unapojisaidia, kijinyama hicho huchomoza na kutangulia kwa mbele kabla ya haja kubwa au ndogo, na hivyo huwa kero kwa mgonjwa. Sababu zinazopelekea ugonjwa huo ni pamoja na kufunga choo au kupata choo kigumu kwa muda mrefu, kushiriki ngono ya kinyume na maumbile, uzee. Kadri ya miaka inavyosogea ndivyo inavyokuwa rahisi kupatwa na ugonjwa huu kwa baadhi ya watu. Kuharisha sana kwa muda mrefu. Sababu za kurithi. Baadhi ya watu wanaweza kurithi udhaifu wa ukuta huo wa njia ya haja kubwa, ingawa ni asilimia ndogo sana. Sababu nyingine ni pamoja na kunyanyua vyuma vizito, kutumia vyoo vya kukaa, mfadhaiko au msongo mawazo, uzito na unene kupita kiasi na kadhalika. Hizo ni sababu chache miongoni mwa sababu nyingi zinazopelekea ugonjwa huo, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Dalili kuu za bawasiri ili usiwe na maswali ya kujiuliza pindi upatapo dalili hizi. 1. Maumivu wakati wa kujisaidia haja kubwa. 2. Kinyesi kuwa na damu wakati wa kujisaidia. 3. Muwasho sehemu ya haja kubwa. 4. Uvimbe au kinyama kujitokeza sehemu ya haja kubwa. 5. Haja kubwa yaweza kujitokea tu muda wote ghafla. Sasa basi, utawezaje kujitibu ugonjwa huo kwa njia ya asili? Dr. Riziki anasema, ili kujitibu ugonjwa huo kupitia tiba za Kiafrika, tafuta vitu vifuatavyo. 1. Jumba la konokono. 2. Habati soda ya unga. 3. Maganda ya karanga. 4. Shabu. Baada ya hapo saga vizuri dawa hizi kisha changanya na mafuta ya mbalika.
Utatumia kupaka mahali palipoathiriwa na bawasili, utapaka kutwa mara mbili, yani mawio na machweo kwa muda wa wiki moja hadi mbili. Endapo ni tatizo la muda mrefu. Sambamba na dawa hiyo ya kupaka pia inaambatanishwa na dawa ya kunywa ili kuwa kiini cha tatizo kuepuka tatizo kujirudia. Endapo utashindwa kuandaa dawa hiyo kulingana na mazingira ulipo au ugumu wa kupata vitu hivyo, wasiliana na Dr. Riziki Mkali Malela kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056. Au anza na alama kujumlisha 255 716 75 7373. Kupata dozi kamili iliyo katika vipimo maalum kwa gharama nafuu sana, ukilinganisha na gharama ya upasuaji mara ufikapo katika mitambo ya mabeberu. Dr. Riziki bwana. Afrika tumebarikiwa sana. Tumejaliwa kila neema, hasa hasa miti, mimea na matirio mbalimbali yanayosaidia kutibu magonjwa mbalimbali ila hatuzitumii. Nakumbuka nilipokuwa mdogo nikipata matatizo ya mtoto wa jicho, babu yangu alikuwa ananifunga na nyuzi nyuzi za tawi la mkonge shingoni na kisha kunipaka dawa fulani hivi kuzunguka jicho. Ile nyuzi ikikatika tu na jicho limepona. Huo ndio ushuhuda ambao niliuishi. Lakini pia hata wewe una ushuhuda wa kupona maradhi fulani fulani kupitia tiba za asili, si ndio? Basi mwandikie Dr. Riziki ushuhuda wako na ujumbe wako kupitia website yake ya www.drmkalimalela.co.tz. Anasema hayo Dr. Riziki Mkali Malela anayepatikana kwa simu namba anza na alama kujumlisha 255 766 04 0056 au anza na alama kujumlisha 255 716 75 7373. Ujumbe wa leo wa Dr. Riziki ni kwamba One Love Africa. Mwandaaji ni Dr. Riziki Mkali Malela, mimi naitwa Ananias Edgar.